Na nikamwelewa. Bwana asifiwe. Amen. Nikamwelewa ya kwamba leo sio semina, so nitajikaza. Unajua walimu wana shida. Walimu wana shida. Walimu wanataka achukue siku yote. Lakini Roho wa Mungu alinionya kupitia kwa mwanangu akasema, "Daddy, jaribu kabisa. At least upunguze." Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina langu naitwa Henry Barasa Wanyonyi. Mimi nahudumu na kanisa la Springs of Life kule Ukunda. Ni mwangalizi wa ministry katika Kwale region ya Soul Harvest. Lakini ndugu zangu katika Bwana, nikiwa niko hapa, najua kuna wakati wa introduction, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya kundi lililoandamana pamoja nami ili tufike mahali hapa tukaweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kunyenyekea mbele ya umati huu nikiheshimu Mungu aliye kimbilio na baba wa wanangu hawa, Apostle Anton pamoja na mke wake ambao tuliwaachilia kutoka madhabahu ya Ukunda, wakiwa wao na mtoto wao wakija katika mji huu, ikiwa Bwana amewaita wakaweza kumtumikia. Niliwaambia kwamba si rahisi, lakini Mungu aliyewaita atakuwa na nyinyi siku zote. Amen. Na ni kweli Bwana amekuwa pamoja nao, ndio maana tuko hapa kundi kubwa kama hili. Amen. Naheshimu mafuta yaliyo juu yenu watumishi wa Mungu. Neema hii iliyo juu yenu ya kulea waimbaji. Na mbariki Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Amen. Na mbariki Mungu kwa ajili ya moyo mlio nao, ya kwamba sijasikia kilio na manunguniko na vita, ya kwamba mmechukua waimbaji katika makanisa na mkawaita kuhudumu katika madhabahu haya, mkawatoa katika madhabahu ambayo Bwana aliwaita. Lakini mnawaita, mnawa impact na wanarudi kumtumikia Bwana kule walikotoka. Inafurahisha moyo wangu. Tumpe Bwana sadaka ya makofi kwa ajili hiyo. Amen. Because we are just a one kingdom. Tuko jamii moja. Hakuna haja ya kung'ang'ana utoe watu ulete kwako. Anaposafu Mungu mahali yuko, we are just one kingdom. We are many but we are one. Amen. So Mungu awabariki. Mungu awabariki na Mungu awabariki sana. Hatuendi kwa mengi, lakini Bwana amekuwa pamoja nasi katika mawimbi yote ambayo tumeyaona. Niruhusu kwa niaba ya eldership ambayo Mungu ameinua katika mji huu wa Likoni, wabeba sanduku la agano la Bwana. Mwenyekiti, I salute you my brother for such like a time. Uache shughuli katika madhabahu yako pamoja na watumishi wa Mungu wote. Wapenzi, it's a big signal. Amen. Ni signal kubwa ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho there is a movement. Kuna agenda ambayo Mungu anataka aitimize kwa kuileta nyumba ya Yuda pamoja, nyumba ya Yakobo. Mikuta za dhehebu zinaendelea kuvunjika, Mungu akiwakusanya watu wake pamoja kwa damu ya mwana kondoo. I really salute you servants of God. Mungu wa amani awabariki. Naomba tuchukue fursa hii tumpe Bwana sadaka makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Amen. Si kawaida. Si kawaida. Inamchukua Bwana. Na wapendwa wote ambao wameacha kesha makanisani kwao wakaja, niruhusu tu, najua kutakuwa na vote of thanks, lakini niruhusu ni appreciate ya kwamba si kawaida. Mungu wa amani akaweza kuwabariki na watende mema kwa jina la Yesu. Amen. Nimekuja hapa, nimetumwa na Bwana. Nimetumwa.
Bwana na Mungu ana haja na mtu mmoja katika kundi hili. Haleluya. Amen. Mungu ana haja ya kumtia moyo mtu mmoja katikati yetu. Mungu ana haja ya kuimpact. Kuna mwimbaji yuko hapa, bado yuko katika level ya kuanza, ya kwamba usiku wa leo utakapokuwa unatoka hapa utakuwa uko katika kiwango kingine. Kuna wengine Mungu amewaleta hapa ili awaonye na kuwakemea, ili awarekeshe katika nafasi anayoitaka watembee. Watu wa Mungu waseme amen. So kadri ambavyo Mungu alivyo na makusudi juu yako, anaenda kuzungumza nao. Lile ninaloomba ni kwamba fungua moyo wako na ukaweze kupokea kile ambacho Bwana anataka azungumze juu yako kwa jina la Yesu. Naomba mkapokee wapenzi salamu za mke wangu. Karibu saa 1 kamili tulikuwa bado tuko huku Mombasa, lakini imetubidi tufike, lakini akawa yeye ni mchovu. Lakini akasema niwasalimie salamu za Kristo Yesu mkasipokee. Amen. Nikiheshimu sauti ambayo Roho Mungu alitumia kwa mtoto wangu, nataka nizungumze maneno machache hapa kwa haraka sana. Maneno machache hapa kwa haraka, na ninaamini ya kwamba neno hili litakuwa la baraka kwa yeyote aliye mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Dhimu yetu iko katika Psalm Zaburi 86 9 hadi 10. All nations you have made shall come and worship before you. Mataifa yote Bwana, wewe ulioyainua, ulioyafinyanga, ulioyafanya, yatakusanyika mbele zako kukuabudu. Na ndivyo ilivyo siku ya leo. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu ya kwamba Bwana umetukusanya kwa wakati na majira kama haya, ili sisi tukaweze kukuabudu Bwana, ili sisi tukaweze kulihimidi jina lako wewe uliye muumba wetu, uliyekimbiliwa na msaada, uliyetuchagua na ukatupenda tulipokuwa tungalipo waovu katika kiburi cha dhambi. Lakini Bwana ukatuhesabia haki, ukatutakasa kwa damu ya mwana kondoo na ukatuingiza katika ufalme wako, na hata umetuhesabia haki, na ndivyo tulivyo wana siku ya leo. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana ya kwamba umenipa nafasi na fursa ya pekee ili Bwana kama chombo kanitumie wewe ukazungumze na watu wako. Baba, naomba kwa Roho wako Mtakatifu wewe ukakutana na kila hoja na kila moyo na kila nafsi iliyo mahali hapa, ili Bwana mwisho wa kongamano hili Bwana kila mmoja akaweze kushuhudia kwamba nimekutana na Muumba wangu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Asante Mungu. Zaidi ya mipaka ya maandalizi ya ujumbe, Bwana nena na watu wako, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa Kristo Yesu Baba naomba nikishukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi ndugu zangu katika Bwana kukusanyika sisi pamoja kama jamii ili tukaweze kumwabudu muumba wetu. Ni jambo la kimsingi na ni matarajio makuu kutoka kwa muumba wetu ya kwamba sisi tukaweze kumpa sifa na ibada mbele zake. Amejitokeza Mungu kulisisitiza mara nyingi katika andiko takatifu ya kwamba sifa na ibada ni jambo ambalo moyo wa Mungu unatarajia kutoka kwetu. Siku moja Yesu alipokuwa anaingia katika mji wa Yerusalemu, Wayahudi hawakufurahishwa na kelele na sifa na shangwe za watu waliokuwa wanashangilia mfalme. Lakini Yesu akawaambia, nyinyi mnajisumbua bure, maana mimi ni Bwana wa mabwana, niko hapa na sifa ni chakula changu. Mkikwazwa na kunyamasisha hawa, maana mna mamlaka juu yao, mawe yatanisifu, maana sifa ni kitu natarajia mimi kama mfalme. So sifa ni kitu Ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu. Amen. Amen. Aidha hata sisi tukome leo tukatae, Mungu hatapungukiwa na sifa. Atainua watu tu ambao watamsifu, maana sifa kwake hazitakoma. Amina. Baada ya mahubiri, baada ya uinjilisti, baada ya mafundisho, vyote vitakapokuwa vimekoma, tutajiunga pamoja na watakatifu na wazee na viumbe mbele za Bwana, ikibaki huduma moja peke yake ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Amen. Amen. So tuko hapa wapenzi, ili tukaweze kuzungumziana juu ya mwito na huduma iliyo ya pekee sana mbele za Bwana, ambayo imetupasa tukaielekee na mioyo ya hofu kuu sana, tukijua ya kwamba sifa ni moyo wa Mungu. Sifa ni moyo wa Mungu. Sifa zitokazo katika vinywa vya watakatifu zinakuza moyo wa Mungu. Na yeye mwenyewe anasema palipo na sifa ya wenye haki, Mungu hushuka akafanya kikao. Amen. Amen. Usiku wa leo wapenzi, naona ya kwamba mbingu siko tayari kuhudumia maisha yetu, maana Mungu ataweka kikao katikati ya mkutano huu ili akaweze kuhudumia watu wake katika jina. Haiwezekani Mungu ashuke atuache vile tulivyo. Ashukapo kwa wale walio tayari, awatawahudumia mioyo yao. Amen. Mimi kama Yakobo alivyosema ya kwamba Bwana hautaniacha pasipo kunibariki. Moyo wangu uko tayari. Nataka tu uandike wapenzi, hatutasoma maandiko. Nataka uandike kwa yule aliye na kitabu, utasoma kwa wakati wako. Katika kitabu cha Amosi mlango wa 9. Kitabu cha Amosi mlango wa 9 mstari wa 11 hadi 12. Hayo maneno ambayo Amosi aliyazungumza katika mlango wa 9 mstari wa 11 hadi 12 ndiyo yale mtumishi wa Mungu Daktari Luka aliyeandika Injili ameandika katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wa 12 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mengine sitasoma, lakini niruhusu nisome Amosi peke yake. Lakini mengine nitakupa tu maandiko. Na ninajua kuna wasomi wako hapa. Kama kuna mmoja yuko pale haraka, pengine anaweza kunisomea Amosi 9:11 na 12. Amosi 9. Amosi 9. Kama mmoja yuko hapo. Amosi 9. Passion yangu inasema 11, on that day I will raise up the tabernacle of David which has fallen down, and repair its damages. I will raise up its ruins and rebuild it as in the days of old, that they may possess the remnant of Edom and all the Gentiles who are called by my name, says the Lord who does these things. Mtumishi wa Mungu Amosi, Roho wa Mungu amempa maneno haya akaweza kuzungumza juu ya taifa la Israeli ambalo kwa kipindi hicho Limekuwa katika maasi na limeondokea makusudi ya Mungu aliyoyaweka katika msingi wa ibada kutoka wakati wa Musa alipokuwa anapeana msingi na mwelekeo wa mahusiano yake na wana wa Israeli. Akapeana mwongozo ni jinsi gani wana wa Israeli wangeweza kuhusiana pamoja naye. Akaweka msingi ambao ungewabeba katika maisha yao ya ushindi siku zote kama taifa na watu wa Mungu walio tofauti na makabila na mataifa mengine. Akawapa msingi na kuwapa mwongozo ni jinsi gani watakavyojiweka ili wasiwe kama watu wengine. Sema, mimi si kama watu wengine. Amen. Biblia inasema sisi ni jamii ya ukuhani. Sisi ni taifa teule. Ni kabila la Yuda, si kama wengine. So Mungu aliweka msingi ya kwamba wana wa Israeli wakaweze kuuzingatia ili wakaweze kuyalinda mahusiano yake na wao, ili wema wa Mungu ukaendelee kuwa juu yao na ikadhihirike wazi mbele ya mataifa mengine katika uso wa ulimwengu ya kwamba watu hawa ni tofauti, na kile ambacho kingewafanya kuwa tofauti Mungu alikuwa amekiweka katika msingi. Amen. Amen. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, hiyo sasa tutaandika Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 16. Ukianza mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 42. Mungu amepeana mambo aliyokuwa anayatarajia, na katika watu waliojulikana na kusifika katika sifa, huyu ni Daudi, ambaye Biblia inasema alimjengea Mungu maskani ama hema la kukutania, na baadhi ya vitu vilivyokuwa vya msingi ambavyo Daudi alihakikisha ya kwamba havitakoma katika hema la kukutania la Bwana, mojawapo ni sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ambaye tunapozungumzia sifa hauwezi ukakosa kumtaja Daudi. Hauwezi. Ukitaja watu waliomsifu Mungu ukose jina Daudi, umekosea, umeanza makosa. Huyu Daudi alijua siri hii alipojenga hema la kukutania ama maskani ya Bwana. Alihakikisha kuna vitu vitatu ambavyo havitakoma maadamu Israeli iko. Moja yapo ni sifa. Akachagua kuna mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Asafu, akawa anaongoza kikundi cha sifa pamoja na wenzake, kundi la watu karibu watano waliokuwa chini yake, na kazi yao kubwa ni kuhakikisha, oh my God, ya kwamba sifa katika nyumba ya Mungu haitakoma. Watafanya katika zamu wakibadilishana, lakini sifa haitakoma. Kanisa la Bwana liseme amen. Amina. Amina. Jambo la pili ambalo Mungu alimpa Daudi ahakikishe linaendelea, Biblia inasema shukurani na maombi. Akatenga watu waliobaki katika maskani ya Bwana, kazi yao wakifanya katika zamu ni shukurani na maombi mbele za Bwana. Walikuwa wanabadilishana katika zamu. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la tatu lilikuwa ni kundi la kiukuhani ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba sadaka siku zote maadamu maskani Amen. Wenye haki wa Mungu waseme amen. Pamoja na vitu vingine vilivyokuwa vinaendelea, lakini hizi vitatu ni vya kimsingi, ya kwamba sifa haikukoma, shukurani na maombi hazikukoma, ibada ya matoleo mbele za Bwana haikukoma. Amen. Lakini sasa wana wa Mungu baada ya muda wakaichukua kama mazoea. Amen. Na walipokuwa wamezungukwa na mataifa ambayo yalikuwa hayaabudu Mungu, wakaanza polepole kuondokea ibada na maagizo aliyopeana Mungu. Mioyo yao ikaanza kuiga aina ya ibada ya mataifa yaliyokuwa yamewazunguka, na mioyo yao hatua kwa hatua ikaanza kumwondokea Mungu, na ndiposa ghadhabu na hasira ya Mungu ikashuka, wakapigwa, wakachukuliwa mateka, maskani ya Bwana ikabomolewa, wakawa katika aibu na fedheha. Lakini kupitia kwa Amosi akasema, na wakati huo sasa, wakati mioyo ya watu wake imejirudi, wamemrudia Bwana, Mungu anasema nitajenga tena maskani ya Daudi. Wenye haki wa Bwana wasema amina. Watakatifu wa Bwana wasema amina. Amina. Wakati mtumishi wa Mungu amekuwa anazungumzia kuhusu matoleo, ndugu zangu, tuingiapo katika maskani ya Bwana tusishughulike na matoleo. Tumeenda katika merry-go-round. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukusanyikapo katika maskani ya Bwana tusiwe na shukurani mbele za Mungu wetu. Tuko mbali na matarajio ya moyo wa Bwana. Ashukuriwe Bwana ametukusanya usiku wa leo. Anasema hivyo ya kwamba nimekusudia kuyajenga maskani ya Daudi yaliyobomoka. Mungu amekusudia kurekesha tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kanisa la Bwana lisema amina. Mungu anasema nimekusudia kurekesha tena kama ilivyokuwa mwanzo, ili kuwemo na waimbaji ambayo mioyo yao imemwelekea Bwana, ili kupatikane watu wanaoelewa shukurani na nini, ili wapatikane watu tena katika nyumba ya Mungu wanaojua matoleo, sadaka na zaka inamaanisha nini uweponi mwa Bwana. Kanisa la Bwana lisema amina. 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 Ni makusudi ya Mungu wapenzi, tukiwa tumekusanyika hivi tukajua ya kwamba ni moyo wa Mungu, ni matarajio, ni kilio cha Roho wa Mungu ya kwamba kukusanyike, kupatikane jeshi katika mji wa Likoni. Amina. Litakaloshikana licha ya mipaka ya madhehebu, dini, kabila na rangi, likasimame kwa ajili ya Bwana. Moto ukalipuke Likoni, ukaenea maeneo yote, kwa kuwa kuna watu wameelewa ya kwamba moyo wa Mungu arekeshe maskani yake tena. Kanisa la Bwana liseme amen. Nimeanza na kusema ndugu zangu, mimi ninapoona tumekaa hivi ya kwamba hatujahesabu dini zetu, lakini tumekusanyika kwa ajili ya Bwana, moyo wangu namtukuza Bwana. Maana ni muondoko wa pekee ambao Bwana atautumia kugeuza meza juu chini katika mji wa Likoni. Kanisa la Bwana liseme amen. Wapenzi, tunaweza angalia katika historia ya Biblia, katika vita vya bunduki watu walipopigana, wakati mwingine Israeli walishindwa, lakini wakati Mungu alitoa silaha ya sifa, sijaona katika Biblia hii ya kwamba silaha ya sifa imeshawahi shindwa katika vita. Sijaona. Ni silaha ya pekee ambayo inamchanganya shetani. Silaha ya sifa inayotokana na watu wanaojua Mungu wao, inayotokana na mioyo ya watu wanaojua wanafanya nini. Kanisa la Bwana liseme amen. Amina. Naona kuta za Yeriko zikija chini kwa vile watu wamejua kumsifu Bwana. Amina. Naona mataifa matano mbele ya Yehoshafati wakichanganyikiwa, maana kuna waimbaji wanaomjua Bwana wamesimama. Kanisa la Bwana lisema amina. Sema mimi ni mwanajeshi. Sema mimi ni Amekwazwa na yuko tayari kuquit. Ameona ya kwamba havina maana. Nimekuja kukutia moyo, si wakati wa kuondoka. Ndio mwanzo wa safari. Kuna Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Kanisa la Bwana lisema amina. Yatupe mbali makwazo. Tazama msalaba. Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Ameanza safari na wewe, anataka imalize mbali. Usianguke katika mtego wa makwazo ya sasa. Yaliyo mbele yako ni makubwa. Kanisa la Bwana lisema amina. Ulimwengu unakungoja. Kanisa la Bwana lisema amina. Usikwazike, inua macho yako. Mwambie Bwana niko hapa. Makwazo ni mengi, kejeli, madharau ni mengi, lakini Bwana niko hapa. Kanisa la Bwana liseme amen. Amen. Niruhusu basi kwa dakika ngapi hizi zimebaki, nizungumze mambo machache basi, machache karibu matatu hivi, alafu nikuachilie niende nikae chini, maana nimeweka msingi. Maana moyo wangu ni kwamba nikatumike kuwa baraka kwa mtu mmoja katika nyumba hii, ambaye kutokana na usiku wa leo mwito wake utakuwa katika level tofauti. Wewe hautakuwa mtu wa kutembea katika makwazo ya rahisi rahisi tena, maana Mungu amekuita kwa ajili ya ajenda yake. Kanisa la Bwana liseme amen. Amekuita, amekuchagua katikati ya wengi kwa ajili ya ajenda yake. Amekupa sauti hiyo ili ukaweze kusimama kama shujaa wake kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Amen. Amen. Kwa kuwa Mungu, shetani anajua. Kwa kuwa shetani anajua ya kwamba uimbaji ni silaha ya Mungu hatari. Anajua na ana habari. Bwana amenituma kutayarisha mashujaa watakaosimama na kushinda. Amen. Na kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh yes, Lord. Wana wa Israeli walianguka katika mtego huu. Mmoja wao wa mtego walioanguka ndani mwake, hata aibu ikawapata. Licha ya kuwa taifa lililokuwa limeteuliwa na Bwana, kama vile Bwana alivyotuteua, mioyo yao ilielekea ibada ya sanamu. Huo ndio mtego mmoja shetani alijua atautumia ili akaweze kuwaondoa hawa walioteuliwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake, awaondoe katika focus na mwito ambao Mungu ameweka ndani mwao. Usiku wa leo, ndugu zangu katika Bwana, roho yule bado yuko anaandama kizazi hiki, ibada ya sanamu, ibada ya sanamu katika mioyo ya watumishi wa Bwana ambao amewaita ili wakaweze kumtumikia katika uimbaji. Lakini kwa neema ya Bwana kizazi hiki sisi tutashinda. Amina, tutashinda. Haleluya. Katika uwezo wa Mungu wa kuwabariki na kuwainua katika viwango vya juu, tunaingia katika kizazi ambacho shetani wakati anapo realize ya kwamba huyu amepakwa mafuta kwa ajili ya Bwana, anainua moyo wa ibada ya sanamu. Baada ya nyimbo mbili, nyimbo tatu, baada ya jina Mungu kuanza kukupa jina, basi unafika mahali kama ni mazoezi sasa, wewe ndio unakuja wa mwisho. Sasa wewe hauji mazoezi tena, hauji mazoezi tena. Mungu ameanza kukupa jina tu kidogo tu, alama, umeanza kujulikana kanisani, umeanza kujulikana na kanisa jirani. Ibada ya sanamu inaingia, inaleta uvivu. Hauna wakati tena wa kufanya mazoezi na watu wengine tena, maana wewe unaona huko mbele kazi kuliko watu wengine tena. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na kwa mteko huu wengi gurudumu zao za hatua ambazo Mungu amewapa zimekamatwa. Hawako katika mwendo wa kazi ambao Mungu alitaka waende, maana wameingia katika ibada na kutaka kuika jinsi watu wengine wanavyofanya, kutembea katika mitindo ya watu wengine. Wameondokea Mungu aliyewaita na kutembea nao kutoka chini. Kanisa la Bwana liseme amen. Amen. Lakini nimekuja kulionya kanisa, watumishi wa Bwana, ili ukaweze kupakisha macho yako msalabani. Yeye aliyekuita ni mwaminifu, ataikamilisha kazi njema aliyoianzisha katika maisha yako.
Name. Usianguke chini pale ulipoanzia. Mwamini Mungu kwa kupanda viwango. Kanisa la Bwana lisema amina. Jambo la pili, maana hiyo inaambatana na kiburi. Sema nakataa kiburi. Sema nakataa kiburi. Nakataa kiburi. Maana anapoingiza kiburi, huyu aliye muovu kutoka kwanza, aliyesababisha Israeli wakapoteza nafasi yao ya heshima, hata wakawa taifa la kuchekelewa, kiburi kikaingia na wakajiona wao ni bora. Once kiburi kinapoanza kuingia, wapenzi, unaanza kukata utukufu kidogo, unaanza kumpunguzia mwenyewe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumkatia mwenyewe utukufu. Na huyu jamaa anasema yeye ni bwana wa wivu. Anapoona umeanza hata kushika, wacha kukata. Akiona umeanza kushika utukufu wake, ndio mwanzo wakaanza kuporomoka. Maana utukufu ni wake. Kanisa la Bwana liseme amen. Utukufu ni wake, wapenzi katika Bwana, katika viwango vyovyote, katika heshima, katika pongezi zote tutakazozipata katika kumtumikia Bwana, utukufu wote umwendee yeye, yeye aliye mwaminifu. Wapenzi katika Bwana, Mungu akiona ya kwamba sisi tumeinua mikono na mioyo yetu imemwelekea yeye, nakwambia hata vikao vifanyike, hata maombi ya uchawi yafanyike juu yako, utapenya, utapenya viwango. Kanisa la Bwana lisema amina. Haleluya. Ya kwamba kiburi hakitakuwa sehemu yetu, maana kiburi humsukuma mtu akaanza kuchukua utukufu wa Bwana. Haijalishi umefika wapi, unapoanza kushiriki utukufu wake ni mwanzo wa kuenda chini, lakini tukampe yeye utukufu katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana liseme amen. Wenye haki wa Mungu asema amina. Sema utukufu apate Bwana. Utukufu apate Bwana. Lust for riches. Lust for riches. Wakati moyo unafika mahali na kuanza kuona ya kwamba uimbaji si ibada mbele za Bwana, ni profession. Oh my God. Amina. Ukisoma Amosi kuanzia 12, hiyo 9:12 ukiendelea chini, Mungu anasema hivi, akishayarekesha na kuyajenga maskani tena, amezungumza baraka. Yaani kuna baraka zitakuandama lazima, maana utajiri, wapenzi katika Bwana, utajiri ni sehemu yetu. Utajiri ni sehemu yetu. Tunamtumikia Mungu aliye tajiri. So wakati tunamtumikia utajiri, ukisoma Mungu anazungumza mambo ya ajabu. Anasema yani anayepanda atakuwa anakutana na yule anayevuna. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema wakati maskani yake yamejengwa na mioyo yetu imemrudia Bwana, anaenda kuachilia baraka za pekee. Sasa ndugu zangu katika Bwana, focus yetu iwe ni kwa ajili kumwabudu Bwana. Amina. Macho yetu yasigeuke na kuona ya kwamba uimbaji ni mlango wa biashara, lakini katika uimbaji Mungu anatubariki. Sijui nimezungumza kitu ya kueleweka. Tunapomtumikia Bwana, Mungu anatubariki, anatupa utajiri, anatuinua, anatuheshimisha, lakini mioyo yetu isielekee uimbaji kama biashara. Uimbaji tunaoufanya iwe ni ibada mbele za Bwana, iwe ni ibada mbele za Bwana, iwe ni ibada mbele za Bwana. Kanisa la Bwana lisema amina. Mungu atakapoona mioyo yetu imelenga kumwabudu katika uimbaji wetu, ataachilia mali na utajiri kuandama maisha yetu, zaidi ya maombi yetu, zaidi ya matarajio yetu. Atatubariki na atabariki vizazi vyetu. Kanisa la Bwana lisema amina. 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 Oh my God. Niruhusu nimalize. Niruhusu nimalize. Niruhusu nimalize.
Ruhusu nimalize. Kuna roho nyingine ambayo kuna huyu jamaa mkora anaitwa Balaam. Aliambia Balak, akamwambia hawa watu ukitaka wasimsifu Mungu wao na wasimwabudu tena, ruhusu waoe watoto wenu na watoto wenu waolewe kwao. Kwa njia hiyo mtawakamata na mtawaondoa katika ibada za Mungu wao. Kuna kitu kimoja, wapenzi katika Bwana, ambacho tujilinde kutokana nacho, na hiyo silaha aliyoitoa huyu jamaa Balaam ndio imekuja kusambaratisha Israeli walipojipeana katika ndoa, roho ya usherati na uchafu. Amina. Aidha watu wana habari ama watu wana habari. Amina. Nasema hivi, aidha watu wana habari ama watu wana habari. Hiyo ikishapata tirisha, aina ya mwanya ikaingia, niachie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Bwana, Mungu analijenga maskani ya Daudi tena. Na ashukuriwe Bwana ya kwamba tunaishi katika kizazi hiki ambacho Mungu ana hiyo ajenda. Tujionye kutokana na maroho haya ambayo waliotangulia walianguka kutokana na haya, na tumwambie Bwana, tuko hapa Bwana, niko hapa Mungu kwa ajili yako, niko hapa kama chombo ambacho umekichagua kwa ajili ya uaminifu wako, niko hapa katika madhaifu niliyo nayo Bwana, ukaniimarisha. Kanisa la Bwana liseme amen. Zaburi 51:17, Bwana anasema ya kwamba moyo uliovunjika, moyo uliovunjika na kunyenyekea mbele zake, yeye hata udharau, hata udharau Bwana. Tumtafute Bwana kwa moyo wa kuvunjika. Brothers and sisters, praise and worship, uimbaji katika nyumba ya Bwana, huduma ya pekee ya ajabu yataka moyo wa kuvunjika na kunyenyekea. Katikati ya makwazo, moyo wa kuvunjika na kunyenyekea. Katikati ya maudhi, moyo wa kuvunjika na kunyenyekea. Kanisa la Bwana lisema amen. Kitabu cha Warumi mlango wa 12, Biblia inasema ya kwamba miili yetu tuipeane kwa Bwana kama dhabihu iliyo hai. Tukajikabidhi kwa Bwana miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Waimbaji wamesema afinyange Bwana atakavyo, tukatumike kwa utukufu wake atakavyo, ajitwalie utukufu. Amen. Amen. Na waona watu ambao Kenya malango yake imesalimu amri waende. Na waona watu ambayo East Africa imesema unaweza kuenda. Naona watu ambao Afrika inasema tuko tayari kukuachilia. Kanisa la Bwana lisema amina. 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 Tuwe na makini na mambo haya ya kimsingi. Hakuna kikwazo kitakachotuzuia. Amina. Narudia kusema kuna kibali, kuna neema, kuna utajiri, kuna mali, kuna heshima ndani ya kumtumikia Bwana katika uimbaji. Naomba kwa jina la Yesu, wewe Mungu uliye mkuu, ambaye umewaita watu wako Bwana, wewe uliye mwaminifu Mungu, wewe si mwanadamu, wewe ni Jehova Mungu uliye hai, mwenye mamlaka na uweza. Baba, kwa jina la Yesu, kwa neno lako umekuzungumza na watu wako ambao Bwana umewaita Mungu wasimame katika maskani yako, wakaweze kukutumikia Bwana, wakainue sifa na ibada mbele zako Baba, kwa jina la Yesu. Kupitia huduma hii Bwana, tumeshuhudia na tumeona umewaheshimisha wengi Bwana. Kupitia kwa huduma hii Bwana, umewabariki watu wako Baba, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ya kwamba kiburi kisiwe sehemu yetu, ya kwamba majivuno isiwe sehemu yetu, roho ya uchafu isiwe sehemu yetu, bali kwa roho wa unyenyekevu machoni pako ukajiinulie jeshi.
Pokea sifa Bwana, maana utukufu, heshima na adhama zote ni zako. Kwa Kristo Yesu Baba naomba nikiamini. Amen. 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 Bwana asifiwe. Mimi naamini wapenzi, ndani ya moyo wangu tumekusanyika mbele ya Mungu anayeogofya, ambaye anayafanya zaidi ya maombi yetu. Mungu abariki moyo wako. Mungu akutane na tamanio la moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tupe Bwana sadaka makofi.